Sermon title is God Who Makes Us Win Wherever We Go.
Mada ya mahubiri ya leo ni Mungu atufanyaye kushinda popote tuendapo.
Okay, please follow me.
Tafadhali nifuate.
God who makes us
God who makes us
win wherever we go.
win wherever we go.
Okay, then there is no end to wars and the rumors of wars in the world. Recently, the conflict between Israel and Iran has turned into a full-scale war. Since it concerns the fate of nations and the lives of countless people, it may seem like a sensitive question, but who do you think will win in the fight between Israel and Iran?
Huku duniani kunakaa hakuna mwisho wa vita, hakuna mwisho wa uvumi wa vita. Na majuzi kumetokezea mgogoro kati ya Israeli na Iran, mgogoro ambao umegeuka sasa kuwa vita kamili, na kwa sababu inahusiana na hatima ya mataifa na inahusiana na hatima ya maisha ya watu wengi wasiohesabika, basi inaweza kaa ni kama swali tata, lakini tukauliza, unadhania ni nani atapata ushindi katika vita hivi kati ya Israeli na Irani?
What do you think about it?
Wewe unawazia nini?
Huh?
Nani atashinda?
I think Israel will win. There will be many casualties on both sides, but in the end, Israel will be victorious. Why do I think this way? It's not just my opinion. It's because the Bible has prophesied it.
Kwangu mimi nawazia Israel watashinda, japokuwa kutakuwa na majeruhi wengi pande zote mbili, lakini mwisho mwisho Israel itapata ushindi. Kwa nini nawazia vile? Nasema vile kwa sababu si mawazo yangu tu, bali Biblia yenyewe imetabiri namna hiyo.
Ezekiel chapters 38 and 39 predict the war of Gog and Magog, which refers to nations led by Russia. And among them Ezekiel chapter 38, verse 5, Persia, which is present-day Iran. It says that they will form an alliance and attack Israel together.
Kwenye sura za 38 na 39 kitabu cha Ezekiel kimetabiri vita kutumia neno vita vya Gogu na Magogu, ikirejelea mataifa ambayo yataongozwa na Urusi, Russia, na kati yao ni Uajemi, Persia, ambayo kwa leo inaitwa Iran. Utaipata kwenye Ezekiel 38 mstari wa 5. Na basi inasema ya kwamba mataifa haya yatafanya muungano mmoja na kisha watashambulia taifa la Israeli.
However, in Ezekiel chapter 39, verse 4 to 5, it states that in the end, those who attacked Israel will be destroyed.
Hata hivyo kwenye Ezekieli sura ya 39 mstari wa 4 na 5 imetaja ya kwamba mwisho mwisho mataifa yale ambayo yalishambulia Israeli yataangamia, yataharibiwa.
Okay, I will read it. On the mountains of Israel you will fall, you and all your troops and the nations with you. I will give you as food to all kinds of carrion birds and to the wild animals. You will fall in the open field, for I have spoken, declares the sovereign Lord.
Inasema hivi, utaanguka kwenye milima ya Israeli, wewe pamoja na vikosi vyako vyote na yale mataifa yaliyo pamoja nawe. Nitakutoa uwe chakula cha ndege wa aina zote walao nyama na cha wanyama pori. Utaanguka katika uwanja, kwa kuwa nimenena, asema Bwana mwenye nguvu zote.
In today's main passage, David goes to war, and it says that he was victorious in every battle.
In verse 6, it says, the Lord gave David victory wherever he went. And it's not only in verse 6, it is repeated again in verse 14 that David was victorious wherever he went.
Katika somo la leo ambalo tumesoma, tunapata Daudi anaenda vitani na kisha inasema ya kwamba alipata ushindi katika kila vita. Kwenye mstari wa 6 inasema Bwana akampa Daudi ushindi kote alipoenda, na si tu katika mstari huo wa 6 pekee, lakini imerudia tena kwenye mstari wa 14 ya kwamba Daudi alipata ushindi popote alipoenda.
How could David win everywhere he fought?
Iliwezekana aje Daudi aweze kupata ushindi katika kila vita alipopigana?
The reason is nothing else but that the Bible says so.
Hakuna sababu lingine ila ni kwa sababu Biblia ndio imesema hivyo.
In today's passage and in the previous chapter 7, verse 15 to 16, it says,
Kwenye andiko la leo na kisha urudi nyuma kwenye sura ya 7 mstari wa 15 hadi 16 inasema ifuatavyo.
but my love will never be taken away from him as I took it away from Saul, whom I removed from before you. Your house and your kingdom will endure forever before me. Your throne will be established forever.
Inasema, lakini upendo wangu kamwe hautaondolewa kwake, kama nilivyouondoa kwa Sauli niliyemwondoa atoke mbele yako. Nyumba yako na ufalme wako utadumu milele mbele zangu, kiti chako cha enzi kitasimama milele.
And then, what does the Bible say to us who are living today?
Na basi pale Biblia inatuambia nini sisi tunaoishi siku za leo?
It says we can live lives of overwhelming victory, not for any other person, or any other reason, but because the Bible says so. Because the Bible says that Christians overwhelmingly conquer the world. You and I can also live lives of overwhelming victory.
Inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tunaweza ishi maisha ya ushindi wa ajabu, na si kwa sababu nyingine ila kwa sababu Biblia yenyewe imesema vile. Ni kwa sababu Biblia imesema Wakristo wanaweza kushinda dunia hii kwa njia ya ajabu sana, na inatuambia kwamba wewe na mimi tunaweza ishi maisha ya ushindi, ushindi wa ajabu.
Romans chapter 8 verse 37 and 39 says, no, in all these things we are more than conquerors through him who loves us. For I am convinced that neither death or life, neither angels and demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
Warumi sura ya 8 mstari wa 37 hadi 39 inasema, lakini katika mambo haya yote sisi tu zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa sio mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote zitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Repeat after me once.
Hebu rudia kile nitasema mara moja.
Because the Bible says
Because the Bible says
we overwhelmingly conquer.
We overwhelmingly conquer.
We live victorious lives
We live victorious lives
wherever we go and whatever we do.
wherever we go and whatever we do. Amen.
Okay, let's say it again.
Hebu turudie tena, sijasikia sauti zenu.
Again. Because the Bible says
Because the Bible says
we overwhelmingly conquer.
We overwhelmingly conquer.
We live victorious lives
We live victorious lives
wherever we go and whatever we do.
wherever we go and whatever we do.
Amen.
Amen.
The Bible say like this. Eh?
Ni Biblia ndio imesema vile,
Not my word, the God's word, God's word.
si maneno yangu. Biblia, neno la Mungu limesema.
Amen.
Amen.
Through today's passage, the Lord gave David victory wherever he went. I want to share a few realizations. I hope that by taking this message as a spiritual nourishment, you too may live a life of overwhelming victory wherever you go and whatever you do.
Na basi kupitia andiko la leo pale ambapo tumesoma na ikasema Bwana akampa Daudi ushindi kote alipoenda, nataka nishiriki na nyinyi baadhi ya mambo niliyoyatambua, na natumai ya kwamba utachukua ujumbe huu kama chakula chako cha kiroho, ili kwamba na wewe pia uishi maisha ya ushindi wa ajabu kokote uendako na chochote ufanyacho.
Firstly, we must understand that the life of faith is an unending battle.
Kitu cha kwanza lazima tuelewe ya kwamba maisha katika imani ni kama vita visivyo na mwisho.
Chapter 8 of today's main text is the chapter of David's wars and victorious.
Sura ya 8 katika andiko la leo, sura yote ya 8 inaitwa sura ya vita vya Daudi na ushindi wa Daudi.
The names of victorious nations and their kings surrounding Israel are recorded in complex detail. When I counted them, I found that in chapter 8 alone, David conquered 7 nations in a short period of time.
Majina ya mataifa mbalimbali na wafalme ambao walizunguka Israeli imerekodiwa kwa maelezo ya kina tena yaliyo magumu kuelewa, lakini wakati nilihesabu nikapata ya kwamba kwenye sura ya 8 peke yake Daudi aliweza kushinda mataifa 7 kwa kipindi kifupi cha wakati.
David fought so many battles and won. Wherever he went, and he became the king with the largest territory in Israel's history. But when we get to chapter 11 of 2 Samuel, we see David committing a horrifying sin. It's the famous adultery incident with Bathsheba.
Daudi alipigana vita vingi sana na akavishinda popote alipoenda. Wakati alifanya vita vile, akawa sasa ni mfalme wa eneo kubwa zaidi la utawala kwenye historia ya Israeli. Lakini wakati tunafika sura ya 11 ya Samueli wa pili, tunapata Daudi anatenda dhambi ya kutisha, na ni tukio maarufu la uzinzi pamoja na Bathsheba.
In the physical wars against the foreign nations, David won wherever he went and whomever he fought. But in the spiritual battle against himself, he was defeated.
Tazama, katika vita vya kimwili ambavyo alipigana dhidi ya mataifa ya kigeni, Daudi alishinda popote alipoenda, na haikujalisha alipigana vita na nani, alishinda vita vyote. Lakini kuhusiana na vita vyake vya kiroho ndani yake mwenyewe alishindwa.
Even though it may have been only once, by losing the battle over the heart and the spiritual fight with himself, David experienced severe trials and discipline. When Absalom started a rebellion, he almost lost all the territory he had secured through many physical battles at once.
Hatuwezi kumtetea na tuseme alifanya makosa ndio, lakini si ni mara moja peke yake. Ni kwa sababu hata kama alianguka mara moja peke yake, akashindwa vita vyake mwenyewe mara moja, Kushindwa katika vita vya moyo na vita vya kiroho yenyewe tu ilimsababishia Daudi akapitia majaribio makali, adhabu kali, kiasi ya kwamba ilifika ya kwamba hata na mtoto wake Absalomi akapanga uasi, na kutokana na hiyo Daudi akapoteza sehemu zote, maeneo yote ambayo alikuwa amevipata kupitia ushindi wa vita hapo awali.
So through today's main passage, we learn that the life of faith is a continuous battle, and especially we must be people who always win the fight against ourselves and against our own hearts, wherever we go and whatever we do.
Na basi kupitia ujumbe wa leo na andiko la leo, lazima tusome ya kwamba maisha ya imani ni kama vita vinavyoendelea hadi mwisho, na sana sana kwetu sisi imetupasa tuwe watu ambao kila wakati tutashinda vita, sana sana vita vyetu sisi ndani ya mioyo yetu, tupate ushindi popote tuendapo na chochote tufanyacho.
Right now, until we enter the kingdom of heaven, we are walking the path of daily fighting the good fight of faith as good soldiers of Christ.
Kwa sasa na hadi tutakapoingia katika ufalme wa Mungu, tunatembea katika mwendo na barabara ya imani kila siku, na basi ni barabara ya vita kila wakati, na basi tupigane vita vizuri kama maaskari wema wa Kristo.
We cannot just say, I believe in Jesus and I am saved. That's it. And then live however we please, only focusing on eating well and living well. We must fight the good fight of faith daily to become holy believers.
Basi ni kumaanisha hatufai kusema ya kwamba mimi namwamini Yesu na nimeokolewa na hiyo imetosha. Haufai kusema vile. Badala yake nawaomba tafadhali muishi mukimakinika. Sina chakula peke yake ama utaishi vyema namna gani? Pigana vita vizuri vya imani kila siku, ufanyike muumini aliye mtakatifu.
1 Timothy chapter 6, verse 11 to 12 says, But you, men of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 na 12 nasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, subira na upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
In verse 2 of today's passage, there is an interesting expression since it describes the sin of killing enemies in war. Calling it interesting might be inappropriate, but it's certainly a captivating story.
Kwenye mstari wa pili katika andiko la leo tunaona, naweza sema ni inaelezea kauli ya kuvutia, na kwa sababu ni tukio la mauaji, kuwa adui kwenye vita, nikasema ni kauli ya kuvutia, inaweza kaa haingiani vizuri, haipendezi, lakini kusema kweli kweli ni tukio na hadithi ya kuvutia.
David also defeated the Moabites. He made them lie down on the ground and measured them off with the length of cord. Every two lengths of them were put to death, and the third length was allowed to live. So the Moabites became subject to David and brought him tribute.
Mstari huo wa pili unasema hivi: Daudi akapiga Moabu, akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini, akapima kamba mbili za kuuawa na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai. Wa Moabu wakawa watumwa wa Daudi na wakamletea ushuru.
Moab was one of Israel's chief enemy nations. David measured them with a rope, and those tall enough to fight in the army were killed, while the younger and weaker ones were spared.
Moabu ilikuwa ni moja kati ya mataifa maadui wazito wa taifa la Israeli. Basi katika tukio hili inasema ya kwamba Daudi aliwapima kwa kamba, na kisha kwa kuona wale walio warefu ambao walikuwa na uwezo wa kupigana vita katika jeshi aliwaua hao, na kisha akapima tena wale ambao walikuwa wafupi na wadhaifu aliwaacha.
Those who were tall and were killed were evildoers, wicked soldiers who committed horrible acts by attacking others ruthlessly.
Ambao walipatikana ni warefu waliweza kuuawa kwa sababu hao walikuwa watu waovu wa kutenda maovu, walikuwa maaskari waovu ambao walifanya matendo ya kikatili ya kushambulia watu bila huruma.
From this, we can learn something. Within our hearts, we must put to death all that belongs to falsehood and evil, and only leave what is gentle and good, that which belongs to the truth.
Basi kutokana na hilo kuna jambo tutasoma pale ya kwamba na ndani ya mioyo yetu pia lazima tukufishe mambo yote ambayo ni ya uongo na ya uovu, na tubakishe tu yenye utulivu na wema ambayo ni ya kweli.
As you have already learned, God sends the seven spirits, which are the heart of God over all the earth, to search the hearts, thoughts, and deeds of all people, and give answers and blessings according to his justice.
Na kama vile tumeshasoma, nikiweza kukukumbusha ni kwamba Mungu hutuma roho zake saba ambayo ndio moyo wake kote duniani, kusudi ni iweze kuchambua na kuchunguza na kutafiti mioyo na mawazo na matendo ya watu wote huku duniani, na kisha apeane majibu na baraka kulingana na haki zake Mungu.
Just like we weigh meat or vegetables on a scale and pay according to the weight, the seven spirits can be understood as the scale by which God measures in order to grant answers and blessings.
Ili uelewe vyema zaidi, ni kama vile tu tunapima nyama na mboga kwenye mizani ya kupima kilo, na baada ya kupima ukajua ni kilo ngapi, ndipo unalipa kulingana na uzito wake. Vile vile roho saba hawa wanaelewa kipimo cha Mungu ni gani, na kisha wanapima, na baada ya kupima wakishapata uzito wako katika nyanja saba, ndipo wanapeana majibu na baraka.
Just as David distinguished between the wicked and the righteous among the Moabites and executed judgment accordingly, I hope you too will use God's scale and God's measuring line to quickly remove the evil heart that belongs to falsehood and nurture and grow the good heart that belongs to the truth.
Basi kama vile Daudi aliweza kutofautisha kati ya waovu na kati ya wenye haki, kati ya wale wa Moabu, na kisha ndipo akatekeleza hukumu ipasavyo. Natumai ya kwamba na wewe pia tumia mizani ya Mungu, tumia kipimo cha Mungu, tumia kamba za Mungu, ndio kwamba kwa haraka utambue ni uovu gani uko ndani ya moyo wako ambayo ni ya uongo na ubaya, kisha uondoe, na kisha ndani ya moyo wako uweze kukuza, kulea yaliyo mema, yaliyo katika kweli.
Brothers and sisters, we must understand that the moment we begin believing in Jesus, we work begins within us between the flesh and the spirit.
Ndugu zangu wapendwa na dada zangu wapendwa, lazima tuelewe ya kwamba wakati tu tulianza kuamini Yesu hivi, pale ndipo vita vilianza, vita vikubwa kati ya mwili na roho.
Before we believe in Jesus, only the flesh is alive and the spirit is dead, so no inner conflict arises.
Kabla tufike kumwamini Yesu, wakati huo ni mwili pekee ndio ilikuwa inaishi ndani yetu, roho ilikuwa imekufa. Kwa hivyo hakukuwa na uwezo kuinuke migogoro ndani ya moyo.
The Bible says that when we start believing in Jesus, Christ comes to live inside of us.
Biblia inasema ya kwamba wakati unamwamini Yesu, pale ndipo Yesu Kristo anaanza kuishi ndani yetu.
Galatians chapter 2 verse 20, first part says, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu.
I have been crucified with Christ. The life I now live is not mine. Christ lives in me. That's what it says.
Inasema hivi ya kwamba nimesulubishwa pamoja na Kristo. Maisha ambayo naishi kwa sasa si maisha yangu, bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
It means Jesus now lives in me as a Lord.
Ni kama haujasikia, ni kumaanisha kwamba kwa sasa Yesu anaishi ndani yangu, yeye kama Bwana.
Up until then, because my spirit was dead, I was the master of myself. I lived as I pleased, according to my own will. But once I believed in Jesus, the spirit that was dead came alive and became my new master. And now it is contending for sovereignty against the flesh, which had previously lived as the master.
Ikisema vile inataka kumaanisha kwamba kabla ya kumpokea Yesu ndio sasa yeye ndio awe anaishi ndani yangu. Muda huo wote kabla ya hiyo, roho yangu ilikuwa imekufa na mimi mwenyewe ndio nilikuwa bwana wangu mimi mwenyewe. Ndio maana nikaishi nikijipendeza, nikiishi kulingana na mapenzi yangu vile mimi nataka. Lakini wakati nilimwamini Yesu, roho yangu iliyokufa iliamuka na ikaanza kuishi, na ile roho sasa ikawa ndio bwana wangu mpya. Na sasa kwa sababu ameinuka kama bwana wangu mpya, akawa sasa anapigana vita na mwili ambaye ndiye alikuwa bwana hapo awali, wakipigania jinsi ya kunitawala mimi.
After you believe in Jesus, your spirit wants to serve God and do good. But your flesh still wants to follow the world and the devil and to evil. So a battle breaks out.
Ni kumaanisha baada ya wewe kumwamini Yesu, roho yako nayo ikawa inataka itumikie Mungu na itende mema peke yake, lakini mwili yako nayo bado inang'ang'ana na kukazia ya kwamba inataka kufuata ya dunia na kufuata ibilisi na kufuata kutenda maovu, na ndio maana vita vikazuka.
Let's read Galatians chapter 5, verse 17 together.
Naomba tafadhali tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 pamoja.
Oh, it's on the screen.
Iko kwenye screen zetu, unaweza tazama, tusome kwa sauti.
For the flesh desires what is contrary to the spirit, and the spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. The Apostle Paul, too, after encountering Jesus on the road to Damascus and converting, had such a spiritual experience, and he expressed that painful struggle like this.
Na yeye Mtume Paulo pia Baada ya kupatana na Yesu akiwa barabarani akielekea Dameski, na kisha akageuzwa akabadilishwa, akapata experience moja ya kiroho ambayo anaielezea kama vita vya uchungu kama ifuatavyo.
Romans chapter 7, verse 22 to 24. For in my inner being I delight in God's law, but I see another law at work in me, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin at work within me. What a wretched man I am! Who will rescue me from this body that is subject to death?
Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa 22 hadi 24, kwa maana katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu, lakini ninaona kuna sheria nyingine inayotenda kazi katika viungo vya mwili wangu, inayopigana vita dhidi ya ile sheria ya akili yangu. Sheria hii inanifanya mateka wa ile sheria ya dhambi inayofanya kazi katika viungo vya mwili wangu. Ole wangu mimi maskini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
After believing in Jesus, his inner being began to delight in the law of God. But still, his outer being continued to love the world and the devil, chasing after worldly things and following Satan.
Hapa tunaona baada ya Paulo kumwamini Yesu, utu wake wa ndani ulikuwa unafurahia sheria za Mungu, lakini utu wake wa nje bado uliendelea kupenda dunia na ibilisi, na ikawa bado inafuata mambo ya dunia na kufuata shetani.
And these two parts of him are fiercely battling within. That's why Paul lamented, O wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death?
Sehemu hizi mbili zipo ndani ya Paulo na zinapigana vita vikali sana ndani yake, na ikafika ndio maana Paulo anaomboleza ndani yake akisema, ole wangu mimi masikini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
There was a certain alcoholic who confessed, no matter how hard I try not to drink, I cannot overcome the immense temptation and ruthless craving for alcohol.
Kuna mlevi mmoja ambaye alikiri akasema, hata nijaribu namna gani kuachana na pombe, siwezi na siwezi. Jaribio hili ni kali na nzito sana, na tena tamanio, njaa na kiu ya pombe iko kali sana, hainihurumii.
Alcohol and drugs may bring pleasure at first, but eventually they numb the conscience and enslave the character, dragging a person into ruin. Why does this happen?
Pombe na madawa za kulevya mara ya kwanza zinaweza leta raha fulani, lakini hatimaye kule kule mwisho zitakufisha ganzi ama kugandisha dhamiri ya mtu na kumfanya huyo mtu kuwa mtumwa wa tabia hiyo na kumvuta hadi kwenye maangamizi. Na swali ni kwa nini itendeke hivyo?
It's because our flesh is enslaved to sin and the devil. Because the flesh, our first master, lives as a servant of sin and the devil. It keeps dragging us wherever sin the devil leads, and we are unable to break free from those chains of sin.
Inatendeka vile ni kwa sababu mwili ambaye alikuwa ni bwana wako wa kwanza alishafanywa kuwa mtumwa wa dhambi na mtumwa wa ibilisi, na kwa sababu huyo mwili anaishi kama mtumwa wa dhambi na ibilisi, basi na yeye mwili atakuwa na vurutwa tu, anaenda pahali popote ambapo dhambi inamwelekeza, pahali popote ambapo ibilisi anamwelekeza, hataweza kujiweka huru kutokana na minyororo hii ya dhambi.
However, when we believe in Jesus, a second master is born within us, a spiritual person who is saved, who becomes a servant of righteousness and of Jesus. In other words, a new master entered the same body.
Hata hivyo, wakati tunamwamini Yesu, unapata kuna Bwana wa pili ambaye anazaliwa ndani yetu, na yeye ni mtu wa kiroho ambaye sasa ameokolewa, amezaliwa upya. Na sasa yule aliyezaliwa upya, aliyeokolewa, anafanyika sasa mtumwa wa haki na mtumwa wa Yesu. Kwa maneno mengine ni kusema ya kwamba Bwana mpya ameingia ndani ya nyumba yako ambayo ni mwili wako.
The flesh was the first master, but now a new master, the Spirit, is born, and this new spirit seeks to crucify the old master, the flesh, and live by following Jesus. But does the flesh remain passive? No, it resists. That's why a battle begins.
Basi ni kumaanisha na inaonyesha ya kwamba mwili alikuwa ni bwana wa kwanza, lakini sasa kuna bwana mpya ambaye ni roho, amezaliwa, ameingia pale, na huyu roho bwana mpya yeye anatafuta asulubishe huyu bwana wa kwanza ambaye ni mwili kwa kujaribu kuishi na kufuata mienendo ya Yesu. Na basi pale unadhania mwili na yeye atakaa ametulia na angalia tu? Hapana, na yeye pia atapinga, atakataa, na ndio maana vita vinazuka pale ndani.
Therefore, the life of faith is a battleground in our hearts, an unending war over thoughts, emotions, and will.
Kwa hivyo ni kumaanisha maisha ya imani ni kama uwanja wa vita ndani ya mioyo yetu. Ni vita visivyo na mwisho, vita vya mawazo, vita vya hisia na vita vya nia ya ndani.
Romans chapter 8, verse 12 to the 13 says, "Therefore, brothers and sisters, we have an obligation, and it is not to the flesh to live according to it. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live."
Warumi sura ya 8 mstari wa 12 na 13 inasema, kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wa deni, si wa mwili, ili tuishi kwa kuufuata mwili, kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa, lakini mkiyaua matendo ya mwili kwa roho mtaishi.
A deadly fight is taking place. If we follow the flesh, the spirit dies. If the spirit is to live, it must kill the flesh. The battle within us is no ordinary fight. It is a fierce, to the death struggle.
Basi sijui kama unaona hapa kuna vita vikali, na si vita vya majeraha peke yake, vita vya kifo vinaleta kifo, kumaanisha ukafuata mwili roho itakufa, na roho nayo ikaishi, basi lazima na mwili ikufe. Basi tunaona ni vita ambavyo viko ndani yetu, na si vita vichache, ni vita vikali, vita vya kumaanisha kimoja lazima kikufe.
Just like wrestlers grappling and pushing each other to win, our spirit and flesh are wrestling constantly within our hearts.
Ni kama vile tu mabondia ama wanamieleka wanavyokabiliana na kusukumiana ili kushinda. Kila mmoja anatafuta ashinde. Vile vile roho zetu na miili yetu ziko katika vita, mieleka mikali sana ndani ya mioyo yetu.
The flesh keeps thinking fleshly thoughts. Then movie was great. Drinking was fun. Gambling is thrilling. Lust and indulgence feel good. Follow worldly pleasures. It's Sunday. Go hang out with your friends instead. Don't go church. You are tired anyway. Just sleep at home.
Upande mmoja mwili inazidi kuwazia tu mawazo ya kimwili, na ndio maana itakwambia na ile movie inapendeza sana, ama ikwambie na kulewa ni ya kupendeza sana, ama ikwambie na kucheza karata si inasisimua sana, ama ikwambie tamaa na anasa zinapendeza, si ufuate anasa za dunia. Leo ni Jumapili, enda na marafiki zako mtembee, mubangaize kule nje.
Pengine nitakwambia usiende kanisani, unaenda ya nini? Na by the way, si umechoka, si upumzike tu, lale nyumbani.
But the Spirit thinks the exact opposite. No, I believe in Jesus. I have been freed from sin and born again. The Holy Spirit lives in my heart. I must worship according to God's word, live for the glory of God, enjoy fellowship with fellow believers in Christ, read the word and pray.
Upande mwingine roho nayo inazidi kuwazia kinyume ya ile ya mwili. Ndio maana itakwambia hapana, mimi namwamini Yesu na nimewekwa huru kutokana na dhambi, nimezaliwa upya. Roho Mtakatifu anaishi ndani ya moyo wangu, kwa hivyo lazima nimwabudu Bwana, nimwabudu Mungu, nisikilize neno lake na niishi kulingana na neno lake, nimtukuze Mungu, nifurahie ushirika na washirika wenzangu katika Kristo nikienda kanisani, na zaidi ya hiyo imenipasa nisome neno na niombe.
An old Native American grandfather once taught his grandson a lesson about life. He said to him as follows.
Kuna babu mmoja Mwamerika mzee, kuna siku moja aliita mjukuu wake na akamfunza funzo la maisha, akamwambia ifuatavyo.
In every person's heart, a battle is always taking place. It is such a fierce battle that is like two wolves fighting each other. One is an evil wolf. He represents anger, jealousy, sorrow, regret, greed, arrogance, resentment, self-pity, guilt, inferiority, lies, vanity, and false self.
Babu akaanza kuelezea mjukuu wake hivi ya kwamba katika moyo wa kila binadamu kunakuwa na vita vinatendeka pale ndani, na si vita vichache, ni vita vikali, kwa sababu pale ndani kuna mbwa mwitu wawili wakali wanapigana vita, na mmoja ni mbwa mwitu muovu, na yeye anaashiria hasira, wivu, huzuni, majuto, tamaa, kiburi, kuudhika, ile kujihurumia na kuwa na kujishusha moyo, kujidharau, kujiona hauko kitu, uongo, ubatili na kudanganya na mambo kama yale.
The other is a good wolf. He showed joy, peace, love, hope, kindness, benevolence, calmness, humility, compassion, generosity, truth, empathy, and trust.
Na kisha mbwa mwitu mwingine ni mzuri, na yule anaonyesha furaha, amani, upendo, tumaini, wema, ukarimu wa moyo, utulivu, upole, huruma, moyo wa kutoa, ukweli, kujali hisia za wengine na kuaminika.
This battle isn't only inside me, my child. As you live your life, these two wolves will keep fighting inside you as well.
Na ninapokuelezea hivi mjukuu wangu, vita hivi haviko tu ndani yangu peke yangu, hata katika maisha yako mbwa mwitu hawa wawili wapo ndani yako na wanapigana vita vikali.
The grandson nodded and then asked, "Grandfather, which wolf wins?"
Mjukuu akatingiza kichwa ili akuonyesha na kubali, na kisha akamuuliza swali, na babu, ni mbwa mwitu mgani basi atashinda?
The grandfather smiled gently and said, "Well, the one you feed is the one who wins."
Na babu akatabasamu kwa upole na utulivu, na kisha akamwambia, nam, ni yule ambaye unamlisha, huyo ndio atashinda.
It was a really very wise answer. If you feed the bad wolf, it gains strength and wins. But if you feed the good wolf, it becomes stronger and subdues the bad wolf.
Jibu alilopewa ni jibu la hekima ya juu sana, ni kwa sababu ukalisha yule mbwa mwitu mbaya atapata nguvu na atashinda, lakini ukamlisha mbwa mwitu yule mzuri, naye atapata nguvu zaidi na atatawala yule mbwa mwitu mbaya.
Some people continually feed the flesh inside them, which is like the bad wolf.
They follow the flesh, chase after the world, pursue pleasures, get drunk, live recklessly and indulgently. By doing so, they are feeding the bad wolf, the flesh, making it strong enough to overpower the spirit.
Kuna baadhi ya watu ambao nao wanazidi kufanya tendo hili la kulisha mwili ndani yao, yani kumaanisha wanalisha mbwa mwitu yule mbaya ndani yao. Ndio maana unaona anafuata mwili, anafuata vitu vya dunia, ni kutafuta anasa, ni kulewa kila wakati, ni kuishi tu maisha ovyo ovyo, haina mpangilio, kuishi tu kuzama katika anasa na tamaa za dunia. Kwa kufanya hayo yote, kwa maneno mengine, analisha yule mbwa mwitu muovu aitwaye mwili, na anatia nguvu ndani yake, na ndio maana yule mwili atashinda roho.